Karibu kwenye ulimwengu wa kimichezo kupitia hapa Salamba TV. Langu jina ni Fasma Jumaa, nipo na mchambuzi wa mpira kutoka hapa Tanzania Bara, huyu si mwingine bali ni JUSTIN KESSY. Tutazungumza mengi ya kimichezo baada ya ligi kusimama kwa wiki 3 kupisha michezo ya kirafiki ya Taifa Stars. Nipo na JUSTIN KESSY. Kessy, habari yako?
Mambo vipi?
Kwa mzima?
Namshukuru Mungu, karibuni sana.
Pole bana.
Asante.
Okay, tuanze na kitu ambacho nimekinukuu kupitia ukurasa wako wa Instagram. Ni kauli ya kwamba inasema kwamba msimu huu Young Africans kama akiwa bingwa, basi wekundu wa Msimbazi Simba inachangia Young Africans kuchukua ubingwa.
Ya, niliongea kwa sababu ya mahesabu. Na watu sijui walinielewa vipi. Msimu huu Yanga anaonekana ameshuka kiwango, na kwa mafikirio ya wengi wanaamini Simba ameimprove kiwango chake.
Wanaamini.
Watu, ila kwangu mimi ni tofauti.
Yeah.
Kwangu mimi naamini msimu huu Simba ameboresha benchi la ufundi msimu huu tena baada ya kuja Beka. Ameboresha baadhi ya position za yani wachezaji, eneo la ulinzi katikati ilikuwa lina ugonjwa kwa muda mrefu, eneo la ulinzi wakati, eneo la viungo washambuliaji kwa maana ya Clatous Chota Chama, kiungo wa pembeni kulia kwa maana Libasse Gueye, kiungo wa ushambuliaji wa kushoto ambaye ni Anicet Oura. Haya ndio maeneo yaliyoboresheka. Namba 10, namba 11, namba 7 na namba 5 na 4, maeneo matano tu. Lakini namba 9 hakuna maboresho, kwa sababu nikirejea nyuma kihistoria, Meddie Kagere, ukiachana na Meddie Kagere kuna John Raphael Bocco, kina Mugalu wao, tutachoka hapa tukianza kuwataja mmoja mmoja. Namba 8 na namba 6 hakuna maboresho. Hayo maeneo Kagoma ni yule yule wa mwaka jana. Namba 8 bado hakuna maboresho, hakuna katika namba 8 zote zile zinazomweza uwezo wa Fabrice Luamba Ngoma,
Bado hajapatikana.
Hawajafikia uwezo huo. Na ukirejea nyuma zaidi, hata huyu namba 6 Kagoma hana uwezo wa James Kotei. Ukija namba 8 yenyewe au kina Kante wanamweza kwenye uwezo wake mtu kama uko nyuma ukirudi Jonas Gerard Mkude bado, umeelewa eh? Kwa kwangu mimi naamini kuna baadhi ya maeneo yamerekebishwa, benchi la ufundi likiwemo. Kwa Simba imeimprove kiwango chake kutokana na mapungufu waliokuwa nayo hapa nyuma miaka miwili mitatu. Lakini ukija Simba hii na Simba ya mwaka jana, Simba mwaka jana ilikuwa nzuri kuliko Simba hii.
Ilikuwa bora.
Yes. Mwaka jana na ubora wake iliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kila siku nayarudia haya. Top scorer kwenye ligi yetu Jean Charles Ahoua, kipa bora Pin-Pin Camara. Kasari unamfanisha na Kamara? Tunaulizana. Kante, Loemba na yule mwingine Maurice Abraham wanamweza Jean Charles Ahoua, top scorer wa ligi hii kiungo. Kwa nadhani naeleweka namaanisha nini. Elia Mpanzu Anicet Oura na Libasse Gueye hawamwezi kwa sababu mpaka leo ndio best playmaker kwa Simba. Ana assist sijui 7 sijui 8. Au nakosea? Kwa bado Elia Mpanzu ndio bora kuliko wale wawili, si ndio? Ukisema wamekuja Januari, kwani Chama kaja lini? Si Januari?
Januari.
Haya, utasema Chama mzoefu ligi hii ni level tofauti. Vipi kuhusiana na Okello? Kaja lini?
Januari dirisha
Kwa wale hawamwezi Mpanzu, ndio tafsiri. Hapa nimeeleweka. Tena wanapata nafasi ya kucheza kila siku. Na isitoshe Elia Mpanzu kuna kipindi Beka alikuwa kama hajamwamini bado. Na alikuwa anaingia sub na akiingia anabadilisha atmosphere nzima ya mchezo. Ukienda sasa kwenye uhalisia wa numbers, Yanga ina alama 60, Simba ina alama 58.
58.
Ukitoa zinabakia alama ngapi? Simba kamchangia Yanga alama ngapi?
Anayempa ubingwa Yanga ni Simba, kampa alama mbili ambazo ndo anamzidi.
Sasa Yanga pia kampa Simba alama mbili.
Anaongoza ligi. Kwa hiyo ili ubora, mwaka jana walifika mpaka mwisho wakacheza wao, na Simba angeshinda angebeba ubingwa kwa alama moja. Kwa hiyo Simba pia mwaka jana alishindwa kubeba ubingwa kwa Yanga. Kwa hiyo mwaka huu ameimprove, ilipaswa sasa hivi awe juu. Mwaka jana walivyokutana tuliamini Simba angeweza kumfunga, Simba angekuwa bingwa, na Yanga alivyoshinda akawa bingwa chuma 2-0. Mwaka huu umepata mbili ambazo mwenzio mwaka jana alizipata, wewe ukuchomoa. Simba mwaka huu alivyozipata mbili, Yanga kachomoa hajachomoa? Kwa Yanga alipata alama ya pili ya kuongoza ligi kwa Simba, kwa sababu Simba angezishika vizuri zile mbili zingekuwa tatu. Sasa hivi Simba angeongoza ligi kwa alama hiyo
moja.
Akashindwa, Yanga akachukua alama moja kuongeza ziwe hizo. Kwa aliyempa ubingwa wa Yanga ni Simba, akampa alama mbili. Ndio ilikuwa tafsiri yangu. Yanga anaongoza ligi kwa tofauti ya alama mbili dhidi ya Simba, na Yanga amechukua alama mbili kwa Simba. Ndio ilikuwa tafsiri yangu.
Mechi bado zipo, takriban mechi tano zimebaki kuhitimisha Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2026. Kwa upande wako, namba moja yupo pale ya Young Africans, namba mbili ipo Wekundu wa Msimbazi, namba tatu Azam FC. Unazitazamaje hizi mbio za ubingwa kwa timu hizi tatu ambazo zipo huku juu?
Kwa sababu wote wana michezo ambayo inalingana mitano mitano, na tayari mwenzao ana advantage ya alama mbili kuongoza ligi, ana magoli mengi, mtaji wa magoli mengi sana. So far mwenye advantage ya asilimia 78 mpaka 80 ni Yanga kuwa bingwa. Simba ndo anabakiza na hizo alama 28 25 kuweza kuwa bingwa, yaani mpaka Yanga akosee yeye apatie, maana ujue kuna Yanga kukosea alafu wewe upatie. Kwa hiyo hapo kidogo inakuwa tabu, huwezi kuomba vitu viwili. Watu wanaomba kitu hiki kwa Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie, so mimi naomba nisaidie, afu yule usimsaidie. Mungu atoe hayo maombi. Jisaidie ni kuongezee, sio tena uombee na watu wasipate. Kwa hiyo Yanga so far ana advantage ya kuwa bingwa kwa alama tofauti ya alama mbili, lakini ana asilimia 78 mpaka 80 ya kuwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na itakuwa ni mara ya tano mfululizo kuendelea kucement rekodi yake kwamba ndio bingwa mara nyingi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yes, of course.